Hii ni Sumbawanga. Kama unavyojua, weekend hii kuna tamasha kubwa la Fiesta, lakini tumetembelea kwa Frenki muuza majeneza. Pia tumeona jeneza ambalo amesema yeye, picha ya jeneza ambalo amejiandalia na ameshaiweka nyumbani. Kama unavyojua tumekuwa tukisikia haya, lakini pia kumbe muuza jeneza pia anaweza kufanya hivi.
Yaani endapo mimi nakufa, niliwaambia watu waache biashara za kusema sijui tuchange tutengeneze jeneza. Niliwakatalia kabisa kwamba jeneza langu ni hili.
Ukamwambia
Ukiingia ndani kwangu nimeweka picha ya hili jeneza. Yaani watu wasihangaike. Mimi muuza majeneza naanza kuchongiwa jeneza, atajua nimezikiwa na jeneza lipi. Kwa mimi in short nimejiandalia.
jeneza lako.
Jeneza langu ni hili hapa.
Kwa hiyo picha iko nyumbani kabisa.
Nimemwambia na waifu kabisa jeneza langu hili hapa. Katalogi ninayoipenda haiwezi kupitwa na wakati. Kwa hiyo jeneza langu hili.
Okay, wao walichukuliaje baada ya kuona?
Alichukulia tofauti kwamba unataka kufa uniachie watoto sijui nini. Nikasema sio, hamna, sio. Mungu ndio anayepanga. Mimi naamua tazikiwa humu. Haijalishi tafia wapi sijui nini. Mimi ningeomba jeneza langu hili, mtazamo wangu. Nimepiga picha nimebandika kwangu mimi.
Kutani kabisa.
Jeneza langu hili.
Kabisa.
Watu hangaike na mambo ya chakula, vitu vingine, lakini jeneza nimemaliza.
Kwa hiyo kwa nyumbani una mke na watoto.
Nina mke na watoto watatu.
Okay.
Baba Moses.
So simu yako inasalia hapo, tumpigie mama tumsikilize baada ya kuona hiyo picha.
Usijali, usijali. Sema saizi nilikuwa nampigia muda fulani hapatikani.
Hebu tujaribu tena.
Ila ningempigia hapatikani. Hapatikani mpaka saizi. Nilikuwa na shida yake fulani lakini hapatikani.
Hapatikani. Okay.
In short mimi nimejiandalia.
Umejiandalia. Na sehemu ambayo utazikwa?
Sehemu nitakayozikwa ni sehemu wana nyumbani kwa mamangu ambako amezaliwa, sio sehemu kwa babangu.
Okay. Okay. Kwa hiyo na eneo tayari mshaandaa.
Kuna sababu katikati hapo.
Na eneo mshaandaa kabisa.
Eneo sijaandaa, ila nilipendekeza kwamba nikifa bana, bibi mza mama alikolala na mimi nizikiwe huko.
Oh, kulipendekeza. Okay. Okay. Na ndugu amekubali.
Wamekubali, sasa watafanyeje?
Okay. Hapa aliwahi kutokea mteja akaandaa akasema mimi nataka jeneza langu, au akasema bana nataka jeneza hili nitazikiwa.
Imewahi tokea, amekuja mzee mmoja anadai bana, mimi mazingira nayoishi magumu sana, na imetoka milasi ya kama eneo kiwanja wameuza wamegawana ndugu. Akadai bana, mimi naomba tukigawana hizi hela mimi naleta advance ya hilo jeneza, ila nitakuja na shahidi ambaye hata nikifa sitakuwa sipo, atakuja kuchukua jeneza.
Kuja kuchukua jeneza. Ah, okay.
Umenielewa? Huyo mzee bahati nzuri alienda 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 ikasumbua, lakini alikuja kuleta hela. Alivyoleta hela, Mungu si Asumani, alikufa mtu mwingine hawana hela, akaamua ajitolee lile
Ah. Okay. Okay. Kwa hiyo ikawa hivyo jeneza likaenda kwa mtu mwingine.
Likaenda kwa mtu mwingine.
Sasa itakuwaje?
Sasa yule mwingine aliyokuja naye anasema, sasa huyu mzee au ndo alimuua huyu. Hizo ndio imani za sisi yani.
Ah, imani ya Mm.
Yani in short ukijiandalia jeneza iwe umejiandalia kweli.
Okay.
Umenielewa? Sio ukaandae jeneza afu likazika mtu mwingine.
Inakuwa ni shida.
Hapo tunakuja kwenye imani za kishirikina. Alijuaje kama huyu atakufa? Kwao ndio uelewa huo.
Amufanyii mpango sasa kumtengeneza kumtafutia jeneza azinye, kwa sababu tayari alifanya jitihada kama hizo. Alijua familia yake labda hiko hivyo, akasema sasa duni sana haitaweza kuzi.
Alijua familia yake duni sana, haitaweza kumudu
Sasa jeneza amelitoa kwa ndugu mwingine. Nyie hamfikiri kufanya chochote kwa ajili yake kwa sababu tayari ni alishajiandalia hicho kitu.
Yani hatufikirii.
Hamufikirii sasa mumtengenezee kitu. Nyie ni mafundi makubwa.
Yani wao ni ndugu. Umenielewa? Na changamoto za majeneza ndo kama hizi zinatukuta. Umenielewa? Kwenye msiba wanaongea watu mambo mengi sana. Ila changamoto nyingine kwenye majeneza, Sumbawanga ndio mkoa ambao nadhani tunazulumika hadi majeneza ya kuzikia.
Ah!
Umenielewa?
Hebu nipe vizuri hiyo.
Mtu anakuja amefiwa.
Ikoje hiyo?
In short sisi tunatoa huduma ambazo unaguswa wewe mwenyewe muuzaji. Ndio maana rafiki yangu amesema hii sio biashara, ni huduma.
Ni huduma eh?
Mtu analia, unajikuta na wewe majonzi.
Na wanyonyi.
Sasa unasema bana, hebu chukueni jeneza hili, mkizika mtatuletea hiyo hela.
Mtoni.
Lakini kuna watu wamekimbia na hela. Umeshanielewa? Ila mwanzo ilikuwa ni vitu haviwezekani. Eti mtu akaondoka na hela akatokomea moja kwa moja, ilikuwa vitu haviwezekani.
Ila jeneza.
Lakini saizi watu wanaondoka na majeneza, ni vitu vimeshazoeleka saizi.
Sasa.
Lakini bado Sumbawanga kuna vitongoji ambavyo wewe mwenyewe muuza majeneza ukadai nipeleke jeneza sehemu fulani, hilo jeneza utazikiwa mwenyewe.
Ni
Hizo ni changamoto za majeneza. Umeshanielewa?
Wapi
Si sehemu wanakuwaja hawana mwamko, watakwambia huyu ameleta majeneza ya nini? Amekuja kutuua. Umeshanielewa? Amekuja kutuua, maana yake utakufa wewe. Labda uanze na ndugu yake umweke pale hivi na hivi na hivi, hapo unaweza ukasurvive. Umenielewa? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Huwezi kusema jeneza sijui nipeleke branch sijui wapi sijui wapi. Ni changamoto kubwa.
So una wito gani sasa kwa Watanzania waelewe haya kwamba hii ni huduma kama huduma zingine na hizo imani hizo kuziondoa?
Yani watu Imani zote pembezoni Sumbawanga. Yani wakae wanajua biashara ya majeneza ni huduma kama huduma nyingine.
Zingine.
Umeshanielewa? Ndio maana tuko tunapeleka hospitali, lakini tunategemea daktari afanye kazi yake ili mgonjwa apone. Lakini baada ya hapo, baada ya mgonjwa kufa, tumeshaandaa chumba kinaitwa mochwari. Daktari akishindwa utapelekwa mochwari, maana yake umekufa, sio? Kwa hiyo lazima tuwe na imani kwamba kufa kupo, na muuza majeneza ombee mtu kufa. Inichote wana vijiji wakipita hapa mbele unashangaa mtu amekuwa mzito, anakwambia bana turudi, unaenda wapi? Kwamba wamekufa hawa wote. Yani aamini yani. Umeshanielewa? Yani hivyo yani.
Okay, yule mwenzako akasema alianza miaka 7 iliyopita. Wewe ulianza lini biashara hii?
In short mimi biashara hii nina miaka kama 6 nyuma.
6 nyuma.
Na bahati mbaya sana au bahati nzuri, chuo mimi nilichojifunza ufundi. Umenielewa? Ni chuo ambacho kilikuwa kinazalisha majeneza. Mbeya. Mnazani Kadege Moravian Conference. Wanatengeneza jeneza. Kwa hiyo unachukua idea, oh, kumbe hivi vitu vinawezekana. Kumbe na nyumbani vitu havipo, vitu adimu. Ngoja nipeleke huduma hii nyumbani.
Okay, na
Umenielewa? Ila unaleta ile idea kwamba ndugu zangu mimi nataka kutengeneza majeneza. Sema, wewe unataka kufa? Unataka kufa? Sema hamna, vitu vya kawaida hivi na hivi, baadaye mpaka kitu mtu azoee. Yani hivi nilikuwa na idea baada ya majeneza nina idea kuanza kutengeneza majeneza nani makaburi ya kisasa. Nitengeneze makaburi ya kisasa liwepo tu. Akitokea mtu mwenye fedha yake hataki mambo ya kutafuta fundi kwa muda huo, anachukua lile nani kaburi.
Sijakuelewa hapo. Kaburi vipi yani kwa?
Yani kaburi mimi naenda kuomba kiwanja sehemu tunako stiliwa, sio?
Sehemu kuzika. Unaandaa shimo.
Unaandaa shimo vizuri. Especially kwa mtu ambaye hataki hizi nani, sijui aanze fundi sijui nini, na muda huo amefiwa, ameshachanganikiwa tayari. Kwa hiyo ajue kila kitu kipo hapo.
Kwa hiyo mtu
Akichukua jeneza bana, unahitaji huduma ya nani?
Mazishi,
Nini na nini? Hivyo yani.
Okay. Nyie pia mnatoa huduma ya watu kulia ama huku nyie hamna?
Huduma ya kulia bado, ila sisi tuna huduma ya jeneza, unawekewa sanda, perfume, vile vile kama unahitaji huduma ya gari tunatoa.
Huduma ya kulia kwa nini? Mbona sehemu zingine?
Huduma ya kulia bado ni changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Itakuja lakini bado mwamko bado. Mwamko bado.
Okay. Sasa kabla sijamaliza, kule nyumbani umeweka picha. Utamani kupeleka kabisa nyumbani jeneza lako?
No, yani mimi sehemu ya kutunzia jeneza langu ni hapa.
Kule baki picha.
Kwa sababu hii ndio ofisi yangu ya majeneza. Kwa hiyo mimi natoa tu angalizo bana. Hata rafiki zangu mimi nimewaambia hapa. Yaani mimi nikifa msihangaike, msihangaike. Anyway, itakuwa labda nimeuza hilo jeneza. Basi angalieni jeneza zuri zaidi lililoko humo ofisini kwangu. Ndilo liende likazike mwili wangu. Sio tuanze sijui nini na ni wao wahangaikie kula.
Okay. Sasa wewe hebu ueleze sasa Watanzania unapatikana wapi, unafanya hii biashara kwa namna gani, huduma kwa namna gani, na kama kuna watu ambao wanahitaji hii huduma pia wasogelee hapa Sumbawanga. Kama si ndio hivyo? Yeah.
In short, mimi napatikana Maranatha, NMB ya zamani opposite. Napatikana hapa, ila kama unahitaji huduma ya kukopa jeneza, naomba uje, usiwe na wasiwasi, lakini uje na mwenyekiti wa mtaa ambaye mimi usiponilipa hela yangu nitamfuata mwenyekiti wa mtaa au nitapiga simu.
Maana tayari kumeshaingiliwa matapeli. Anakuja mtu, oh, naomba nichukue jeneza tukizika tutaleta. Kumbe ni D. Yaani amejimwambafai kwa wafiwa kwamba mimi najitolea ili jeneza. Afu unampa jeneza kwa sababu wewe imani yako unajua jeneza unazulumuje? Lakini kuna nimezulumika majeneza karibia mawili. Majeneza mawili. Unakuta huyu mtu vipi? Hivi hana hofu? Au niende kwa ndugu. Sasa ndugu ukawakumbushie msiba ulioisha kwamba tumezika, huyu ametoka wapi? Kwa watu hatupendi tufike huko. Kwa watu wawe na hofu, ni kama biashara nyingine.
Namba ya simu?
Namba ya simu 0766 41 38 00 au Halotel. Inapatikana kwa 0767 71 323.
Nipige linki nyingine. Jina lake, jina.
Naitwa Frenki Mwashuya. Wengi wanapenda kusema Frenki muuza majeneza. Muuza majeneza.